Uislamu umekuja kutetea haki za binadamu kwa ujumla wake, haikuacha haki za wanawake. Wanatetewa wanawake na Uislamu kwa sababu ni viumbe na wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka wanadamu kumtii. Allah Subhanahu wa Ta'ala akahusia wanaume kuhusiana na kuwalea wanawake. Allah anatuambia arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake, yani wasimamizi, wanasimamia mambo yao. Mwanamke haruhusiwi kuolewa bila ya ruksa ya wali wake, lakini wali hana ruksa ya kumuoza binti bila ya idhini yake. Unaona kitu eh? Kwamba binti lazima awe na idhini, aridhie, ameridhia kwamba mimi nitaolewa na huyu mtu. Lakini isiwe mwanaume tu analazimisha baba, huyu ndio utakayeolewa naye. Hapana, yeye anatoa ruksa kama baba, lakini ile ridhaa mwanamke lazima aridhie. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema binti ambaye hajapata kuolewa ruksa yake ni kule kumnyamazia mzee wake. Kama atakuwa ameongea naye wakakubaliana, vile kunyamaza manake ametoa ruksa. Silence means yes, sio amenyamaza. Lakini binti, mwanamke aliyepata kuolewa, ruksa yake ni lazima atamke kwamba mimi nitaolewa. Kwa hiyo hizi ni, unaona haki zinarudi kwa wanawake, zinarudi kwao. Ni lazima wazazi watii haya maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isije ikawa mzazi anajiamulia yeye, anamletea binti mume, anataka muoe yeye. Lazima kupatikane ridhaa yake. Lakini kingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha mahari ya binti kuliwa na mtu yeyote asiyekuwa yeye mpaka kwa ruksa yake. Akitoa kwa ruksa yake chochote kile, akampa baba yake au akampa mama yake, akampa yeyote atakayempa kwa ruksa yake, hicho ni halali, kitaliwa. Lakini sio itokee mzee ameamua tu mwenyewe mahari shilingi milioni 2 anachukua zote. Hapana, haifai na haitakiwi, si haki yake. Na tumekuwa na mtindo huo sana, wazazi ndio wanapanga mahari na zikija wanachukua wao, sio? Uislamu unazuia hilo. Mahari ni haki ya binti, yeye ndio atoe kwa ruksa yake, kwa idhini yake kumpa mzazi wake. Vinginevyo tutakuwa tumefanya utaratibu mbaya. Kwa hiyo ukiangalia hayo yote yanalinda haki za mwanamke. Analindwa mwanamke. Mwanamke alivyokuwa na ile utukufu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alivyolindiwa haki zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote atakayeruzukiwa binti mmoja, wawili, watatu, wanne, watano, yeyote atakayeruzukiwa binti kisha akamwadabisha, yani akamfundisha, akamfunza adabu, akamfunza Uislamu, akamfundisha namna ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu atakuwa hijabu siku ya Kiyama na moto. Yani atamfanya baba yake aokolewe na moto. Inaweza ikafika mahali umefanya makosa makubwa, unataka kuingia motoni, binti yako atakutetea kwamba baba alinilea vizuri, alinisomesha dini, kila kitu ambacho ulimfanyia cha wema atakisema binti yako. Haikusemwa kijana wa kiume, katajwa nani? Binti. Haya, binti huyu akikua anakuwa nani? Anakuwa binti anayetakiwa kuolewa, anakamilisha nusu ya dini ya mtu mwingine. Kijana anataka kuoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeruzukiwa mke bora basi atakuwa amepewa, Allah amemsaidia katika nusu ya dini yake, basi na amche Mungu katika nusu inayobaki. Nani anamkamilisha mwenzie? Ni binti anamkamilisha kijana au kijana anamkamilisha binti? Binti anamkamilisha kijana. Huu ni utukufu wa hali ya juu. Ndio Uislamu. Uislamu umekuja kumtetea mwanamke, kujua kwamba ana haki zake. Lakini huyu huyu anapokuwa mama, akipanda daraja kidogo, eti Pepo ya kijana inakuwa chini ya miguu yake. Ni mama yako sasa. Mama yako hupati pepo mpaka amekuridhia. Huendi peponi mpaka umenyanyua miguu yake, yani umetafuta hiyo pepo, maana yake umemnyenyekea mama, umemfanyia wema mpaka ameondoka duniani kwa wema, amekupenda, amekuridhia. Pepo yako kijana iko chini ya miguu ya mama yako. Haya, nani ana daraja kubwa zaidi? Ni kijana, ni mama? Hizi ndio haki za msingi kabisa. Haki za mwanamke ziko hapo. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na kijana. Kijana akamwambia, Rasulullah, mimi nataka kwenda jihadi. Mtume akamuuliza, nataka kwenda jihadi? Wewe huku naona kama sio upande wako. Je, unaye mama yako? Akasema ndiyo ya Rasulullah, yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kajilazimishe kwenye miguu yake. Yaani maana yake nenda kamhudumie mama yako, muhudumie mama yako, kwa sababu pepo ya kijana iko chini ya miguu ya mama yake. Kwa hiyo nenda kajilazimishe kwa huduma kwa mama yako. Hii itakuwa ni jihadi kubwa. Tazama, Sheikh anasema jihadi ni jambo kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasifia, anasema kama unataka kuona ile peak, ni mlima mrefu pale juu pale katika Uislamu, huku nguzo zote, lakini pale juu ni jihadi fi sabilillah, ndio juu pale. Maana yake sehemu ya juu kabisa ya utukufu wa mtu ni kufa akiwa shahidi. Lakini pamoja na hivyo, kijana anarejeshwa nyumbani kwenda kumhudumia mama yake, kwamba wewe nafasi yako bora ni kwenda kumhudumia mama yako, jihadi utakuwa umepigana kwaye. Kwa hiyo nani ana hadhi? Ni mama au ni nani? Kwa tunaona mwanamke ana haki nyingi na ana mambo mengi, ana utukufu mwingi sana, sio kidogo. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwarudi wale ambao wamekuwa wakirusha mawe kuupiga vita Uislamu. Maana wengi katika wale wanaopiga vita Uislamu wanasema, unajua Uislamu unamnyanyasa mwanamke, haujampa haki zake. Ukienda kwenye mirathi, angalia mirathi, mwanamume anarithishwa mara mbili ya mwanamke, yani hii ni uonevu. Mwanamume anaruhusiwa kuoa wake wanne, lakini mwanamke haruhusiwi. Yani unaangalia unaona ni mambo fulani mazonge mazonge hivi, lakini hawajui, hawaingii ndani kujua kwa nini Uislamu umempa mwanamume mirathi mara mbili ya mwanamke. Hawajui. Sasa wangekuja kusoma kwa Waislamu ndio wangeambiwa kwamba hii ni haki na ni haki iliyo sahihi kabisa. Mwanamke akirithishwa mali yake wala haiguswi, anagusa anapotaka. Kaka mtu ndo anatakiwa amhudumie kwa sababu baba hayupo, sio? Kaka ndo anachukua wajibu sasa. Karithishwa mara mbili, kama ni 20,000 ndio walizopewa, maana yake wanakula wote. Ila ile ya dada mpaka aseme, dada, unaonaje kama ukinisaidia leo tununue mboga? Anaomba. Halazimishi mwanamke kwamba lazima utumie hela. Hii ni kazi yake, ni hela yake, ni urithi wake. Lakini kaka mpaka muozeshe binti kama alikuwa hajaolewa, ndio ile haki inaondoka kutoka kwake inaenda kwa mtu mwingine. Akiachika anarudi kwa kaka yake. Nani kapewa mzigo? Kaka mtu, sio? Kwa hiyo mirathi pia imeangalia haki za mwanamke. Katika kuwarudi hawa wanaopiga vita Uislamu na kusema kwamba mwanamke hajapewa hadhi yoyote katika Uislamu, tazama Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwahi kushusha hata siku moja sura inaitwa Suratul Rijal, bali alishusha sura inaitwa Suratul Nisa. Hajashusha sura inayohusu wanaume, kashusha sura inayohusu wanawake. Wale wote wanaosema kuna haki za binadamu leo ndio wamekuja wanawavua nguo wanawake. Ndio haki za binadamu. Wanamfanya mwanamke leo asubuhi awe na fulani, jioni awe na mwingine. Hizo ndio haki za binadamu, sio haki hizi. Huu ni unyama. Mwanadamu anastirika, mwanamke anatakiwa kustiriwa, astiriwe na astirike. Shekhe akatoa mfano akasema hivi, kwa mfano pale nyumbani kwako una donge la dhahabu, Unalitupa popote? Sebuleni limekaa, mara liko jikoni, mara liko barazani. Unaweza ukafanya hivyo? Haiwezekani. Utatunza. Na katika kutunza sio utatunza tu, kila wakati utakuwa unakwenda unaangalia lipo salama, si ndio? Liko salama, halijamegwa, halijafanywa hivi, liko salama. Ndio hivyo. Na mwanamke ni hivyo hivyo. Mwanamke anataka kutunzwa, aveshwe, avae, astirike, sio wa kuachwa wazi, kila mtu anamuona yule. Haiwezekani. Hii sio haki ya kibinadamu. Haki za kibinadamu zipo katika Uislamu. Uislamu ndio umetunza haki ya mwanadamu, kwa sababu unapomstiri mwanamke unamstiri mtu mwingine, unamstiri kijana.